Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Watu watatu wamefariki baada ya jengo la ghorofa 7 lililokuwa linajengwa katika eneo la Kasarani kuporomoka. Mamlaka ya ujenzi nchini ikisema jengo hilo halikuwa limeidhinishwa kujengwa na mjenzi wake alikuwa ameonywa mara 10 kusitisha mjengo huo, na kesi yake ilikuwa katika mahakama ya Makadara dhidi ya kukiuka ilani zote alizopewa. Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Haya ndiyo mabaki ya jengo hili la ghorofa 7 katika eneo la Seasons Kasarani lililoporomoka siku ya Jumanne saa 9 jioni waashi walipokuwa wanaendelea na ujenzi wao. Tayari watu watatu wakiwa wamefariki baada ya kuangukiwa na vifusi, wanne wasijulikane waliko.
Tayari tumepoteza watu watatu na kuna wengine wanne bado hatujajua mahala ambapo wako.
Kabla ya kutokea kwa mkasa huo siku ya Jumanne asubuhi, maafisa wa kukagua mijengo walikuwa wamefika na kuwafurusha wafanyikazi mjengoni huo kwa kuwa mjengo huo haukuwa dhabiti, ila muda mfupi baada ya wao kuondoka ujenzi ukaendelea. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Muda mfupi baadaye mjengo wote ukaporomoka.
The National Construction Authority walikuwa hapa jana na wakaisimamisha asubuhi, na hiyo ilikuwa mara ya 10 kuisimamisha, lakini kwa sababu ambayo haieleweki, hata baada ya jumba lenyewe kusimamishwa linaendelea.
Serikali ya kaunti na mamlaka ya ujenzi nchini zikisema zilimpa mmiliki wa mjengo huo ilani 10 kumtaka kusitisha ujenzi wake kwa kuwa haukuwa umehalalishwa, ila akakaidi, ikiwabidi kumpeleka kwenye mahakama ya Makadara, ila kesi hiyo ilikuwa ingali inasikizwa.
You are aware the building was not compliant, and that's why we had carried out those actions of arrest. So far, we have cases in court, 2 cases that are ongoing. I will continue enhancing the charges so that at least action can be taken, and we hope justice will be meted on this particular development.
Waziri wa ardhi nchini Zachary Njeru akisema serikali haitowafumbia macho wajenzi wanaokiuka sheria.
Once you are instructed not to do by a government agency, alafu unaendelea kufanya, basi we want to know who you are.
He did not get any permit from the county. There was an enforcement notice, but because of impunity, decided to go on. He needs to be charged with murder.
Mamlaka ya ujenzi nchini ikisema takriban majumba 3 miongoni mwa majumba 10 jijini Nairobi yana mapungufu na hatua inafaa kuchukuliwa upesi kuepuka kutokea kwa majanga sawia.
For every 10 sites we visit, there is about 30% or 3 out of 10 that are not compliant.
Kwa mujibu wa sheria, mjenzi yoyote anayekiuka ilani ya mamlaka ya ujenzi nchini na kwenda kinyume na ilani ya kusitisha mjengo uliotiwa ilani anafaa kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Akipatikana na kosa, anafaa kufungwa kifungo kisichozidi miaka 3 au faini isiyozidi shilingi milioni 1 au kupokea adhabu zote mbili.
And we are conducting the investigation. If I find any officer from Nairobi County having been culpable at any point, they will go home and they will be charged.
Licha ya serikali kutoa ahadi kwa kutakuwepo na mageuzi katika sekta ya ujenzi, Wakenya watasubiri kuona ikiwa itasalia hadi hewa, hususan maafisa wengi wa kukagua mijengo wakiwa wafisadi ambao hupokea milungula na kuruhusu mijengo yenye mapungufu kujengwa. Si mara ya kwanza kisa kama hiki kimeweza kushuhudiwa katika kaunti ya Nairobi, na wakazi wa eneo hili sasa wanauliza serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti kutafuta suluhu la kudumu, manake ni vigumu kuweza kutambua mjengo ambao ni mzuri na halali kwa mtu kuishi au ule ambao ni hatari. Willis KTN News, eneo la Seasons, Kasarani, Nairobi.
Inasikitisha sana, tunatoa pole zetu.